Hal yushtaratu lilitikafi ataharatu min alhadathi alasghari, je, ni sharti kwa ibada ya itikaf mtu awe tahara kutokamana na hadathi ndogo? Maana yake, je, mtu anaweza kufanya ibada ya itikaf ikiwa hana udhu? Hilo ndo swali, eh? Je, mtu anaweza kukaa itikaf au kufanya itikaf ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hana udhu? Aljawab, la yushtaratu lilitikafi taharatu min alhadathi alasghar, sio sharti yule mwenye kukaa itikaf katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala awe tahara kutokamana na hadathi ndogo. Maana yake siyo sharti yule mwenye kufanya itikaf lazima awe na udhu. Nafikiri tumeelewana hapo, eh? Ibada ya tahajjudi au qiyamu laili, Muislamu hawezi kuswali biduni wudhu, pasi na udhu. Tumeelewana? Kuna vitu tofauti jamani, tunajaribu kutofautisha tuelewane. Kuna al-i'tikaf na kuna at-tahajjud au qiyamu layl. Sawa, eh? Qiyamu layl ni pale mtu anapotawadha akaamua kusimama usiku akafanya zile ibada ambazo ni za sunna, ambayo ni qiyamu laili, akaamua kusali kama ni rakaa 2, rakaa 4, rakaa 6, rakaa 8. Tuelewana vizuri, eh? Anapomaliza zile rakaa mbili mbili, huwa anaswali rakaa moja kama witri, huwa amemaliza qiyamu laili. Au anaswali rakaa 3 kama witri, huwa amemaliza qiyamu al-laili. Lakini itikaf ni tofauti. Itikaf ni kutenga muda ndani ya msikiti, ukaamua kukaa kama jisaa moja au masaa mawili ndani ya msikiti, umejifunga kwa ajili ya Allah peke yake. Umekaa pale ndani unaleta dua mbalimbali, umekaa pale ndani unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, umekaa pale ndani unaleta adhkari mbalimbali kwa kile kipindi ambacho itakuwa umenuia kukaa itikaf, kama ni nusu saa, jisaa moja, pale unahesabika uko kwenye itikaf. Kwa hiyo kitendo hichi cha kukaa ndani ya msikiti jisaa moja, masaa mawili matatu, sio lazima ukikaa kwenye itikafu ndani ya msikiti kwa ajili ya kumtaja Allah, kwa ajili ya kuomba dua mbalimbali, sharti uwe na udhu. Hapana. Halo, tumeelewana vizuri? Yaani kama sasa hivi unasema ya kwamba mimi nikiswali alasiri insha Allah sitoki mpaka magharibi. Kipindi hicho umenuia mimi nakaa itikafu. Wanielewa vizuri sasa, eh? Kipindi hicho umeamua wakaa itikafu. Kwa kipindi hicho sio lazima uwe na udhu. Unaweza kukaa ukaleta dua zako, ukasoma Qur'an, ukafanya baadhi ya mambo ukiwa umejifunga kwa kipindi kile. Ikifika magharibi unatawadha, unasali, ukimaliza kusali umeenda zako, itikafu yako imeishia hapo. Halo, umenielewa? Kwa hiyo itikafu sio lazima ukeshe usiku mzima ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hapana. Yawezekana ikawa nyumbani kule unasumbuliwa na wanao mchana, wataka kulala, huwezi kulala, ukaona ya nini bwana, nikose vyote vyote bwana, wacha nende zangu msikitini. Ukaingia msikitini ukakaa, lengo lako unakaa mpaka alasiri ni itikafu, umenuia kwa Allah, unahesabika huko kwenye itikafu. Kwa hiyo sio lazima kwa kipindi kile ambacho umekaa mpaka alasiri, lengo asubiri swala ya alasiri na umewekania huko kwenye itikaf, eti sharti uwe na udhu. Sio lazima uwe na udhu. Ad-dalilu min al-ijma', dalili kutokamana na makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma'a ala dhalika Ibn Taymiyyah wa qala, Amenukuu makubaliano juu ya jambo hilo. Tuelewana vizuri eh? Mwanachuoni ambaye ni Ibn Taymiyyah amenukuu makubaliano ya maulama, wakala, na akasema, wa amma al-i'tikafu, ama hili jambo la i'tikaf, fama alimtu ahadan qala, sina ufahamu wa mtu yoyote ambaye aliyesema innahu yajibu lahu alwudhu, kwamba hakika ya jambo hilo linalazimu udhu. Hakuna mwanachuoni aliyesema hivyo ya kwamba itikafu eti lazima uwe na nini, uwe na udhu. Hakuna mwanachuoni aliyesema hivyo. Wakadhalika dhikru wa dua, na vile vile kumtaja Mungu na kumuomba Allah dua mbalimbali, sio lazima mtu sharti awe na udhu, ila inapendeza zaidi mtu anapokuwa yupo na udhu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo lazima unapoyafanya uwe unachunga ile adabu ya lile jambo. Wewe una matatizo, wewe una shida, wataka kumwelekea Mungu, lazima hebu uchunge vitu vya adabu ambavyo vitakuwa vinaleta wepesi wa ile dua ikubaliwe kirahisi amama Allah. Na miongoni mwa adabu za zile dua unazoziomba, adhkari unazozileta, uwe na udhu. Tawadha, udhu wako wa sala, sawa shekhe wangu, ingia msikitini, omba dua mbalimbali, mtaje Mwenyezi Mungu unavyotaka. Lakini kuna mambo hapa unatakiwa uyafanye kama adabu ya kile kitu, ambapo ni udhu. Moja, ikiwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika adabu ya dua, watakiwa uwe umekaa umeelekea kibla, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza maswahaba zake wasiteme makohozi mbele ya kibla cha msikiti, akawaambia huko mbele ndiko aliko Mungu wenu, ndiko aliko Allah. Kwa hiyo na wewe kama unaomba dua, basi katika adabu ya pili ukae uelekee wapi? Kibla. Lakini pia kabla hujaingia kwenye ile dua, watakiwa kwanza umsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na umsifu Mtume Muhammad ama umswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ile dua yako haujaanza, sema maneno haya: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Kisha muombe Allah, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Umeona hapa, hii ni katika adabu ya zile dua mtu anapomuomba Allah jalla fi ula, unamsifu na unamswalia mtume wake Muhammad, kisha ndipo unaomba ile dua. Sasa swali linakuja hapa, je, unapokwenda kwa yule bosi wako wa duniani unaweza kwenda tu kama wataka loni, umwambie bosi, nimekuja na matatizo, nataka loni ya shilingi 50,000? Yaingia akilini? Kwanza, jambo la kwanza, utatafuta wakati mzuri ambao unahisi yule bosi hana hasira, yuko na furaha. Moja, tuelewana vizuri eh? Pili, utajaribu kuvaa vizuri, uwe smart, akikuona yeye mwenyewe angalau avutiwe na yale mavazi yako. Tatu, utaingia na heshima na adabu na utulivu. Nne, ukienda pale utamsalimia boss, salamu alaikum. Wa alaikum salam, hali yako boss? Alhamdulillah. Vipi watoto nyumbani hawajambo? Alhamdulillah. Wewe mwenyewe? Ah, mimi sina neno, alhamdulillah. Kisha ndio pale wapenyeza nini jambo lako. Wajua bosi bwana, nimesikia wewe ni mrahimu na huruma shekhe, na mimi nikaona jambo langu ambalo limenikuta, sina mtu mwingine wa kumkimbilia isipokuwa wewe. Nimekuja bosi, nina tatizo la 50,000. Angalia njia uliomuingilia yule bosi shekhe. Bosi mwenyewe hata kama alikuwa ni bakhili, lazima kwanza atafanya nini? Ataanza kurudi chini, ataanza kujifikiria, kisha baada ya hapo atakwambia hakuna tatizo shekhe, anakuhesabia 50,000 anakupa.
Leo ikiwa bosi wa duniani wambembeleza, bosi wa mabosi ambaye ni Allah, mbona umbembelezi? Yaani wewe waingia tu msikitini, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina. Shekhe, lazima angalau ufate zile adabu ambazo ni za nini? Za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa adabu pia za dua, tafuta wakati ambao ni mzuri wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa wakati huo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku, Mwenyezi Mungu huwa anateremka mpaka mbingu ya kwanza. Wakati huo ananadi, anaita Allah subhanahu wa ta'ala, ni nani ambaye mwenye shida nimtatulie shida yake? Ni nani ambaye ananiomba haja nimpe anachokiomba? Ni nani ambaye ananiomba msamaha nimsamehe madhambi aliyokuwa nayo? Unaona, thuluthi ya mwisho katika wakati wa usiku Allah ndipo anapoteremka. Na wewe watakiwa wakati huu uweze kuweka maalum kwa ajili ya kusukuma matatizo na shida zako kwa Mungu. Kwa hiyo hili jambo la itikaf sio lazima mtu awe na nini? Awe na udhu, lakini itapendeza mtu afanye nini? Awe na udhu. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa, kitabu nambari 21 ukurasa 268.